MAMADOU DOUMBIA aingia chimbo kujifua wakati kikosi cha Dar es Salaam Africans kikiwa kinaelekea huko TP Mazembe, DR Congo, TP Mazembe kucheza na TP Mazembe. Bwana beki katili, beki jitu mwitu msitu, beki kutoka Mali, beki la Afcon, MAMADOU DOUMBIA yeye ameingia chimbo kujifua zaidi kwa ajili ya kuweza kugombania namba ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbuke ndani ya Yanga kuna mabeki wakati ambao wote wamekuwa katika kiwango bora, sio Dickson Job, sio Bakari Nondo Mwamnyeto, sio Yannick Bangala na wala sio Ibrahim Bacca. Hivyo nafasi ya MAMADOU DOUMBIA imeonekana kuwa finyu kweli kweli, na kikubwa zaidi ambacho kimezungumziwa sababu ya MAMADOU DOUMBIA kuto kucheza ni kulingana na usharpness wake, kwamba hayuko haraka zaidi kama alivyokuwa mabeki wengine, yani hayuko faster, ni mzito, jambo ambalo limemfanya kocha wa viungo wa Yanga Hemed Guedes kumpa mazoezi ya maana beki huyo ili kuendana na mabeki wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba beki huyo anafanya vyema katika michezo ambayo atapewa kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Hivyo MAMADOU DOUMBIA ameingia chimbo kujifua zaidi ili kujiweka fiti kwa ajili ya kupata michezo mingine mingi. Kumbuke tangia MAMADOU DOUMBIA aweze kujiunga na klabu ya Yanga hajafanikiwa kucheza hata mchezo mmoja wa kimataifa, lakini pia hajafanikiwa kucheza hata mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara, jambo ambalo limewafanya wapenzi wa mpira Tanzania kujiuliza maswali mengi juu ya uwezo wa beki huyo. Lakini ukiachana na hayo yote, gumzo kubwa ni kulingana na ilivyo kwa sasa hali ya mabeki wa Yanga ambao wengi wameonekana kufanya vyema zaidi. Ibrahim Bacca ameonyesha kiwango bora zaidi ambacho kinampa maswali mengi ya kujiuliza Dickson Job kwamba je, atapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga kama beki wa kati ama ndo atatumika pembeni kama ilivyokuwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ibrahim Bacca amekuwa bora kweli kweli, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto naye yuko sawa sawa. Yannick Bangala ndio usiseme hivyo. Jitu mwitu msitu MAMADOU DOUMBIA kazi anayo kupata nafasi ya kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Africans katika ile first 11, yani kikosi cha kwanza. La sivyo asubiri mpaka mchezaji aumie ndiyo yeye aweze kupata nafasi ya kucheza.